Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV, leo tena tupo katika mwendelezo wa somo letu la ahkami al-Qur'an, na tumesema tunasoma Qur'ani pamoja na ahkami zake kwa lengo mahsusi ya kwamba tujue Qur'ani pamoja na hukumu kabisa. Maana tunaweza tukaisoma Qur'ani alafu tukawa hatujajua hukumu zake, kwa inakuwa maana nusu kwa nusu. Lakini ukishaisoma Qur'ani na ukajua hukumu zake inakuwa ni kamil. Kwa hiyo kwa ufupi tunaendelea na somo letu la ahkami, na hivi sasa tupo katika hukumu ya idgham. Kama unakumbuka ya kwamba tulimaliza idhhar na tukaielezea kwa upana kabisa, lakini leo sasa tunaendelea tena kuielezea idgham, na kadhalika tumekwisha taarifu ya idgham ni nini kwa lugha ya Kiarabu na kwa istilaha pia wanawazuoni kwenye fani hii wamesemaje kuhusiana na idgham. Sasa tukasoma hurufi zake. Idghamu hurufi zake tukapata ni sita, lakini tukagundua pia katika hizo herufi sita zinagawanyika vigawanyo viwili. Kwa hiyo tutakuja katika kuangalia somo letu la leo ambalo tunaangalia hapa ubaoni, tunaangalia aksamuhu, vigawanyo vya idgham. Idghamu yanqasimu lidghamu ila qismain, yanqasimu lidghamu ila qismain, idghamu inagawanyika vigawanyo viwili, bighunnatin wa bighairi ghunna, bighunnatin wa bighairi ghunnati. Maana yake kuna idghamu bighunna na idghamu bighairi ghunna, idghamu bighunna na idghamu bila ya ghunna. Hivi ndio vigawanyo viwili vya idgham. Falidghamu bighunnati, na idghamu bighunna lahu arba'atu ahrufi, ina herufi nne, ina herufi nne. Majmu'atu fi lafdhi, imekusanywa katika neno, katika lafdhi yanmu. Hii yanmu imekusanya herufi nne hapa katika hili neno. Kwa hiyo utakuta hapa kuna ye, kuna nuni, kuna mimu na kuna wau. Na tulivyoziandika ya kwamba katika neno yanmu wa hiya alyau wanunu walmimu walwau walwau, kwa hizi herufi nne, wa hiya alyau wanunu walmimu walwau. Fa idha wakaa, tunaelezea kwamba fa idha wakaa, na pindi itakapoingia. Hapo nataka umakini ndugu yangu, kwa maana ya kwamba hizi herufi nne, fa idha wakaa harfu min hadhihi alahrufi, na pindi itakapoingia herufi moja katika hizi herufi nne ambazo tumeziona hapa, herufi nne ambazo ni yau, nuni na mimu na wau, ikiingia herufi moja katika hizi herufi sita baada ya nuni sakina, baada ya kutanguliwa nuni ya sakina wa tanwini na tanwini. Darasa yetu kama tunakumbuka ya kwamba tunaisoma hapa ni hukumu ya nuni sakina na tanwini, ambayo hiyo ni fathateni, kasrateni na dhammateni. Kwa hiyo hizi zikitangulia, baadaye ikaja moja katika herufi hizi hapa ambazo ni yanmu, ye, nuni na mimu na wau, basi hapo wajaba al-idgham, ni lazima kuingiza, ni lazima kuingiza. Wajaba al-idgham, ni lazima kuingiza. Wa yusama idghaman bighunna, na huitwa idghamu bighunna. Hii ndio tafsiri ya maneno haya ambayo tumeyasoma hapa. Kwa hiyo lengo letu ni nini? Tujue ya kwamba idghamu ina herufi sita.
Herufi sita, nne ni hizi hapa ambazo zinasomwa kwa ghunna, lakini ziko herufi mbili ambazo tulisoma kule mwanzo ni lam na re, hizi husomwa bila ya ghunna. Kwa hiyo hapa tumepambanua kati ya herufi sita za idghamu, nne ni hizo hapa ambazo ni yanmu katika lafdhi hii yanmu, lakini ni yau na nuni na mimu na wau. Kwa ndugu yangu ya kwamba tambua, fa idha waqa harf min hadhihi al-ahrufi, ikiingia moja katika hizi herufi baada ya nuni sakina na tanwini, basi wajaba al-idgham, inalazimu kuingiza, na usama idghaman bihunna, na uitwa idghamu bihunna. Kwa hiyo tunakumbushana ya kwamba herufi zilizobakia ambazo ni idgham bila ya ghunna ni herufi mbili tu, ambayo ni lam na ra. Herufi mbili, lam na ra. Hizi herufi mbili ikitanguliwa na nuni sakina na tanwini, mbele zikaja herufi hizi mbili kati ya lam na rau, basi hapo inakuwa idghamu bighairi ghunna. Kwa hiyo idgham bighairi ghunna herufi zake ni mbili, lamu na re, na idgham bighunna herufi zake ni nne, ambayo ni ye, nuni, mim na wau. Kwa hiyo visababishi ni hivi hapa: nuni sakina, tanwini ambayo ni fathateni, kasrateni na dhammateni. Hizi zikija mbele ikaja moja katika hizi herufi sita inakuwa ni idgham, na hizi herufi nne inakuwa idgham bighunna, na hizi herufi mbili inakuwa idgham bighairi ghunna. Kwa hiyo darasa yetu ya leo ni hiyo, na naamini ya kwamba tunakwenda vizuri, tunakwenda sambamba, na insha Allah penye maoni basi utatia maneno yako ili tupate kuangalia nini turekebishe na wapi tukazie ili tuweze kwenda sawa sawa pamoja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.